Shem, hivi wewe ndio unifanyia mimi hivi? Hivi wewe ndio unifanyia mimi hivi? Wewe unifanyia mimi hivi? Wewe ni wakumua mume wangu? Ndugu ambao ulizaliwa na baba mmoja mama mmoja.
Unajua mtu wangu Kipa, sina mengi ya kuongea na machache tu kuongea siku ya leo. Unajua wewe umewahi kuangalia kwa kakako bado sijaoa. Lakini kama unavyojua, unajua mwanamke anahitaji matunzo. Anahitaji kula vizuri, kuvaa na pia kuna vile vimichango vidogo vidogo. Unajua wanawake ni watu wa shughuli sana. Umenielewa mdogo wangu? Lakini yote ya yote tusahau kwamba sisi katika familia yetu tumezaliwa wawili. Ndio mdogo wangu. Yangu ni hayo machache mdogo wangu.
Sawa mkubwa. Yote uliniambia nimekuelewa na nimekuelewa vizuri.
Ndio.
Na pia najua unajua kwamba mdogo wako mimi ni mtafutaji.
Ndio.
Anatafuta na pia niko sambamba sana na mke wangu katika swala la utafutaji.
Kweli Shem, nimekuelewa na pia nashukuru. Sawa.
Lakini ila naenjoy sana kuona penzi lenu kila siku linanawiri na linakuwa lina ukuta bora sana. Niwapoongea najua hilo.
Sawa Shem.
Haya bwana shemeji.
Asante mkubwa.
Poa poa mdogo wangu.
Sababu ni nini? Na ni kwa nini ulifanya hivi?
Hivi unachokiongea una uhakika nacho au unarukaruka tu?
Nina uhakika na ndio maana nikaongea.
Una akili timamu?
Wewe ndio una akili. Kitu ambacho kipo na kinaeleweka. Mtaa mzima watu wanaelewa jinsi gani ulivyokuwa mbaya mtu wa kiume wewe. Tena unadirika hata kumuua mtoto wa Vunjahela. Amina.
Sikiliza kwa makini nikwambie kitu kimoja. So kila kitu ambacho unakisikia kwa mtaani unakibeba alafu unakuja kurupuka rupuka tu kwangu. Umesikia? Na kuheshimu, sitaki heshima yangu nikivunja kwako. Naomba tuelewane. Alafu kama huna cha kuongea basi naomba unyamaze.
Mimi nalopoka.
Kama huna la kuongea basi nyamaza.
Siwezi kunyamaza. Yaani jinsi ulivyo unabidi ufanye vitu vya tofauti.
Unajidai za mtonga maji ya dafu kushia dona. Unamkatalia nini huyu shemeji yangu kama wewe umemuua? Kusa, si umemuua mdogo wako mwenyewe wa tumbo moja? Baba mmoja mama mmoja, mwenye jina la Kipa, au sio hivyo? Sasa basi, nakupulizia parapanda langu. Ikiwa jeneza ni kitanda cha kuchukulia maiti hadi kaburini, ipo siku nitakukata. Na zinakaribia tu, mimi nisubieni makata. Na ipo siku nitakukata, yani na siku yenyewe imefika. Na kama hujawahi kupata bahati nasibu ya kuliona dau linaendeshwa bila yopondo, ndio leo. Na siku imefika. Maana yake ni yale maneno niliyokuwa nikikuhubiria wewe kwamba maji yafuti na nyayo, na ndio maji yafukwayo. Na ipo siku nitakuvusha wewe na wachawi wenzio, na wakati umefika na mtayaona kina chake jinsi kilivyo. Kama si usiku basi ni mchana, na kama si kimacho macho ukiwa unaona basi ndani ya njozi. Lakini elewa, nitakupitisha njia nyembamba tu, njia inayopitwa na wafu. Mimi nimeingiza wenyewe katika kimaya ya watenda dhambi. Kwa hiyo sina budi kumkumbatia shetani, hata akiwa na moto unawaka kiasi gani, nitakukata tu. Na mimi hilo.
Shem, haya ndio ulikuwa unayataka wewe. Wewe ukoje wewe? Yaani sikujua kama siku zote naishi na shetani ndani ya nyumba yangu.
Chazu, mimi hapa mzio. Baba yangu ni jiwe, mama yangu ni kokoto. Mimi mtoto mwenyewe baa. Kwa hiyo leo nimekuja kukuletea balaa. Balaa ambalo nimekuja kukuletea wewe. Mimi nimekufuata wewe. Nimekuja kimalipizi zaidi. Naitaka roho yako.
Nataka nikupande.
Unasemaje wewe?
Kimpwapaje mpunga koni wa ulaje?
Sikiliza nikwambie. Mimi sitishiki. Na labda nikwambie kwamba mimi ni sumu. Japokuwa kiongozi wangu ndo ananiongoza, lakini sichokijua kuhusu mimi. Bwana, mimi nina nguvu za ziada. Sasa kama hujawahi kuona mambo ambayo yanafanyika kitandani, leo nitakuonyesha namna ya kufanya hayo mambo namna hiyo. Sasa nataka kuonyesha nguvu zangu zikoje. Sasa ngoja nikuonyeshe.
Haya iweje yanakushinda tena? Sikiza nikwambie kitu kijana. Unajua siku zote nyoka hazai goromondo, ila akisapasapa sana siku zote anazaa mjusi. Na wewe hapo, wewe ni mjusi tu kwangu. Sababu na kila kitu kinaenda na mambo na sasa haimaanishi sana kusumbua na vichwa. Mimi nimekuja kimalipizi zaidi. Hivi unawezaje kumzika mtu mzima? Charles, iliuma sana ile siku. Hivi
Nisikilize. Mimi ungenisubiri kwa sababu huwezi kupigana na mimi ikiwa bado sijatafuta nguvu zangu. Sasa hebu dakika hii moja. Mimi
mzuka shetani wewe, usopanda shetani. Baradhuli mara bahidi wewe. Hivi unawezaje kuipima chemchem kwa mguu? Utazama mtoto wa kiume, na kama hujawahi kuliona dau linaendeshwa bila ya upondo, ndio leo. Naomba tangulia kuzimu, ukifika huko naomba Charles kaniwekee nafasi, na ukiulizwa waambie siku yangu haijafika, siku itakapofika mimi nitakuja. Kanisalimie kaburini.
Unaona leo kunifuata mpaka hapo, si ndio?
Siku ya kufa hata Iskanda mfua vyuma alihukumiwa kulinganisha na maovu yake, na mimi nimekuja kwako kihukumu zaidi. Mimi nimekuja kuhukumu wewe, na siku zote madamu umeamua kukichapa kinyesi fimbo kimekurukia usoni, sasa usione ufundo, na ufundo umefika. Mimi leo nimekuja kukupitisha njia nyembamba, njia inayopitwa na wafu. Mimi naomba ushauri tu,
Maneno yako ni matamu kama asali inapokuwa msaka. Fanya kama unaweza. Fanya leo tuone.
jaribu wakati leo tu, alafu tuone. Mimi ndio nimekuja kukufanya, na ninahakikisha leo ninakupanda kama mahindi na nitakuvuna kama miogo, na si vinginevyo kama unavyodhania wewe. Si unajifanya usikii wewe? Halafu ningependa uniambie kitu kimoja. Je, utachagua kifo cha aina gani? Mimi nikuue wewe?
Siku zote tembo ashindwi na mkonga wake. Uwe ni kijana mdogo sana, hata pengine mikongo hujai. Fanya leo tuone. Fanya kama unaweza.
Na ndio pale ninapokuambia hivi, siku zote maji ya futi na nyayo na ndio maji ya kubwani. Na siku ya leo sasa ndio ninakuvusha na kukuonyesha kina chake jinsi kilivyo. Nimeanza na wenzako na ninamaliza na wewe. Mara zuri mara bahili. Mtu kwa shetani sio bana shetani. Katika watu walioniuzi duniani, hakika wewe umeniuzi mshazi wewe.
Mbona umeniita haraka haraka? Kuna nini?
Mama, nisikilize kwa makini mama. Yule mtu si mtu wa kawaida. Mama ni ana nguvu kupita maelezo. Yule mtu mama ni kingunge, kashindikanika mama.
Na sana humbinua binua nyoka. Umemwona miguu na sasa hivi unashangaa. Mwenye asili ya kupoka ni shetani mapepe tu. Unayemezea vyote mate vya uzee na ujana. Sijui tukuite mzee wa zamani. Maana kama uko chini kuchangana hivi. Mambo ya kizee ya kichawi unayamezea. Mambo ya ubezamini unayataka. Uwekwe katika fungu gani hivi? Sasa mimi kwako wema. Wajua siku zote mbuzi wa kupewa usimtizame kwenye meno. Ukimwona na pengo kampa dosari, mwenyewe atakupokonya. Hivi wewe mama, si ushakuwa mtu mzima? Kwa nini ufanye ibada ukamrudia Mwenyezi Mungu wako, ukatubu madhambi yako? Una kazi tu ya kumshawishi huyu kijana haribu watu. Hivi iko sahihi kweli? Katika kichwa chako iko sawa? Mtu kama wewe, la kwako ni hili.
Macho yangu.
Mama.
Sioni, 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 sioni,
Mama uone? Uone mama? Mama uone? Mama. Mama uone kabisa?
Kusa. Lazima nitakuzawadia mwana ndani tu.
sioni.
Ya kwangu mimi hayo. Kilichotuleta hapa, nadhania wewe unakifahamu. Kusa. Mimi naitaka roho yako. Yaani nimekuja kukuua. Yaani nataka ufe.
Vunjela, unajua mimi na wewe ni zaidi ya ndugu. Mimi na wewe tumekuwa pamoja na tumefanya mengi tukiwa pamoja. Tumetoka kijiji kimoja na tumecheza pamoja. Sasa hayo ambayo unafikiria kuyafanya haina haja ya kuyafanya, kwa sababu katika dunia hakuna mkamilifu isipokuwa Mungu mwenyewe. Kama nilikukosea na yakatokea huko nyuma, naomba tusameheane ndugu yangu.
Iliniuma sana kipindi ambacho mlinizika nikiwa niko hai. Mnajua ni miaka ngapi iliyowahi kunikuta huyu?
Na kingine, hii vita ni baina yangu mimi na wewe. Basi leo mbele yako nakiri kwamba nimeshindwa vita hii.
Kwa hiyo kifupi ni kwamba unakiri kabisa kama umeshindwa vita. Iliniuma sana kipindi ambacho wewe ulimuua mtoto wangu. Iliniuma sana kile kipindi ambacho mliponizika siku 3 ndani ya tumbo la niliumia mno. Mbaya zaidi ukamuua mtoto wangu. Hali ya kuwa mimi nguvu zangu za kiume umeziondoa. Tazama. Kusa, niliumia sana. Adhabu yako wewe ni kifo kama ulivyomuua mtoto wangu. Alafu kitu kingine, hizi alisema hivi, ukiujua huu wa nyuma na wa mbele pia hujua. Kisha nzi kichwa akakitingisha akamaanisha, je, huu waujua? Sasa Kusa, je, huu unaujua? Na nakwambia kitu kimoja, unapojua kuzitwanga siku zote, ukazitwanga zikatwangika, basi ujue na kuzipepeta. Tangu
Kwa hiyo mume wangu alikufanyia ukatili mkubwa kiasi hicho?
Walinifanyia batili nafsi yangu, waliniumiza kiukweli kwenye maisha yangu, walinidhalilisha. Na ni kweli nimeamini kwamba pera ni tunda zuri sana kwa juu unapoliona, lakini ndani lina zege. Yaani zege ni roho mbaya. Kwa jinsi ninavyomfahamu yule mtoto, huwezi kuamini kama anaweza akawa na roho mbaya kiasi hicho. Kiukweli hayuko sawa, ameniumiza sana. Lakini Aisha, naomba nikwambie kitu kimoja. Unajua wewe bado ni binti mdogo na una nguvu. Kuna rafiki yangu mmoja ana busara, ni mtulivu, Na mcheshi pia. Mimi nimeongea naye na tumeafikiana kwamba akuoe.
Ha? Mume wangu. Yamekuwa hayo, anioe tena?
Kwa sababu nyumba bila ya msingi bado haijakuwa imara. Na mimi msingi sina. Uimara kwangu haupo. Wewe ni bado binti mdogo. Mke wangu wewe ni mzuri. Tunawezaje tukaishi wote mimi na wewe? Hali ya kuwa mimi sina kazi, sina ngoma. Mwanzo wa ngoma ni lele, mwisho huwa ni makelele. Mimi hakuna kitu. Kwa hiyo sasa ni bora yeye akuoe. Mtaishi vizuri, na hata kama ni katika swala la kupima, basi utapima naye. Mimi roho yangu iko radhi, nimeridhia. Kuanzia leo duniani mpaka kesho ukumbi wa Mungu, naomba ufungue roho yako. Yupo mtu mzuri tu, hana neno. Na hata kama kupima, mtapima afya zenu. Unasemaje kwa hilo?
Sawa, nipe muda nifikirie.
Iki super. Niambie ndugu yangu.
Nzuri.
Aisha vipi?
Za kwako.
Sina mshukuru Mungu, naona ni mwezi 9 mpaka sasa hivi imepita, ni muda.
Muda, karibu.
Aisha, nilipokuambia kipindi kile kwamba na rafiki yangu, ni huyu umeona. Ni miezi 9 mpaka sasa hivi imepita.
Namuona.
Na mpaka sasa hivi una kiumbe ndani ya tumbo, yani mimba. Wewe naye una utani kidogo tu cha mimba. Vipi lakini mnavyoishi?
Hamna tatizo. Tuko vizuri.
Eti. Basi sawa, mimi nimekuja tu kuwatembelea mara moja na kutaka kuwajulia hali zenu jinsi zinavyoendelea.
Hamna, sisi tuko vizuri, tunamshukuru Mungu.
Kwa hiyo mimi naomba umpende. Mimi sina kinyongo wala nini, mimi nikabidhi kuanzia leo duniani mpaka kesho ukumbi wa Mungu, moyo wa kwako.
Unajua wewe rafiki yangu sina. Kwa hilo usijali.
Na vile vile dunia siku zote ni dunia. Lisije likaja vumbi lake likaja likawakumba na kuwaweka njia panda. Yaani kusikiliza maneno ya watu. DJ Super, usisikilize maneno ya watu. Ndoa ina nguvu na ina mambo mengi. Na kusihi ukiwa ni kama ndugu yangu na sio kama ni ndugu yangu. Usije ukasikiliza maneno ya watu kwamba mke wako kafanya kitu gani, sijui kaenda kwenye kusutana, ukaja ukaletewa taarifa zisizoeleweka, alafu ukaja ukazibebea moja kwa moja. Fanya tathmini, gundua kama kuna ukweli, muite ndani, msieleweshaneni ili muishi vizuri katika maisha. Akikukosea muite ndani, mrekebishe. Aisha, na wewe mume wako atakapokukosea muite ndani, umrekebishe, usigombane uwanjani kila mmoja kwa moja. Umenipata? Mimi natakia safari njema ya maisha. Uzae salama na kuombea Mungu. Naombeni mtaji, niiteni kunja hela.
Sawa, kwa hilo usijali.